Kama haya yanapotokea yatupe somo la kuchukua hatua za kuzuia lisijirudie tena, kwa sababu kitendo cha umeme kukatika nchi nzima toka saa 8 usiku mpaka mida ya saa 8 ambapo tumeanza kufanya restoration, hasara kubwa sana imefanyika kwa wananchi. Lakini tumeshazungumza na management ya TANESCO. Grid yetu hii ni lazima sasa tuifanyie utafiti kuangalia namna gani inaweza tukapunguza matokeo ya grid kufeli, kwa sababu review iliyofanyika mara ya mwisho ni muda mrefu. Ni lazima tufanye review mpya, na kwa sababu sasa changamoto ya umeme haitokani na upungufu wa umeme, inatokana na miundombinu ya umeme, ni lazima nguvu kubwa tuielekeze kwenye miundombinu. Kwa hiyo wewe na wataalamu wako na wizara kwa pamoja lazima tuweke vichwa vyetu kwa pamoja kuhakikisha kwamba matatizo ya grid kutoka toka mara kwa mara tunayakomesha, na kama sio kuyapunguza kabisa.
Tumeweza kuirejesha mikoa yote sasa kwenye mfumo wa gridi, na kama unavyoona katika hiki kituo cha Kidatu na chenyewe tumeweza kukirudisha katika mfumo na sasa hivi tayari kinazalisha umeme kama ulivyoona hapa, waendesha mitambo wakiomba hata makao makuu Dar es Salaam kwamba sasa waruhusiwe waweze kulodi umeme zaidi kwenye mfumo wetu wa gridi kutoka katika kituo hiki cha Kidatu.
Sisi tuko tayari kulinda eneo hili na tuhakikisha kwamba tunatoa msaada wote ambao tunahitajika kufanya kuhakikisha kwamba maji yaendelea kuwepo wakati wote.